Manung'uniko, ni mtu wa masengenyo, ni mtu wa maneno maneno. Ukiambatana naye atakujaza. Na ndio maana watu tunashangaa,
Huyu mshirika hakuwaga hivi, mbona yuko hivi saizi? Kuna mtu ameambatana naye ambaye sio sahihi.
Na asubuhi ya leo navunja hayo mahusiano ya huyo mtu, yaondoke kwa jina la Yesu. Uwe wewe kama wewe, utimilize mapenzi ya Bwana. Anaweza kawa ni rafiki wa hapa kanisani ama wa nje, na yavunja hayo mahusiano yako ya nje kwa jina la Yesu. Na ndio maana uendelei, na ndio maana umetumaa, na ndio maana uko vile vile. Nini?
Una mtu mwingine anayekutuni nje. Muulize jirani kwamba ulikuwaga hivi wewe. Muulize ulikuwaga hivi wewe.
Kuna mtu amekuroga mahali fulani. Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Paulo anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaroga ninyi? Mlianza katika roho, mnataka kumaliza katika mwili. Wewe haukuwaga hivyo. Kuna watu wameanza kukuletea maneno mabaya, wengine wamekuletea maneno ya mchungaji na wewe umeyaamini,
Umenyong'onyea, huwezi kuinuka tena.
Nyanyuka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nasema nyanyuka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Safari bado ni ndefu, nyanyuka. Jamani, mnanielewa ninachosema? Tafuta rafiki mzuri, mtu anayeweza kukushauri, mtu anayeweza kukuonya, mtu anayeweza kusema twende nyumbani mwa Bwana. Tafuta rafiki mzuri hapa kanisani, wewe uliokoka jana.
Angalia mtu mzuri anayejichochea mambo ya Mungu. Watumishi wa Bwana wamesema sisi tutakuwa hapa. Hawa ni marafiki.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Na mimi nawashukuru watumishi wa Bwana, tusonge mbele.
Tafuta mtu mzuri na akikushauri kubali. Maana pia kuna mtu anakuwa na rafiki yake mzuri, lakini anapomshauri mambo mazuri ndio amevunja urafiki. Anataka wawe anasifiwa sifiwa muda wote. Hapana, rafiki mzuri ni yule anaweza kusema hapo umekosea, hapa uko vizuri. Na wewe ambaye unaye rafiki, mwambiage rafiki yako huyo. Mwambie unakosea, we una maneno maneno sana, punguza maneno. Si ni rafiki yako?
Mwambie kama umenifanya niwe rafiki yako, nitakwambia ukweli. Kwa kuwa kuna mtu anayeona wapi?
Kisogoni.
Wewe unaweza kufikiri uko smart, nafikiri jirani lako rafiki yako atakwambia wewe kisogo chako hujachana nywele. Mimi naye rafiki yangu ambaye namkabili, na hata tunapoongea naye unaweza kujua tu hawa kweli wanaelewana. Kuna mahali namwambia hapo umekosea, hapo no.
Sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Mchungaji na ni kiongozi.
Kwa kuwa ni rafiki yangu, nimetoka naye mbali. Kwa anapotaka kuteleza namwambiaga hapana, huko unapokwenda sio, umekosea.
Anasema
Maganja, umesema nimeelewa bwana, siendelee. Lakini na yeye anapokwenda tofauti ananikemea.
Rafiki ni yule anaweza kukueleza maisha yako, akakukanya, akakuonya. Na wewe ukionywa na rafiki, kubali.
Mwambie jirani kubali. Mwambie jirani kubali. Na Yesu ndio rafiki yetu wa kweli, analileta neno lake ili tuonye. Rafiki wa kweli Yesu ameleta neno hili kwenye madhabahu hii ili kukuonya wewe. Ni rafiki yake, badilika, geuka, maisha unayoenda nayo sio sawa. Mimi ni mtumishi wake, rafiki yetu mpendwa Yesu anasema siwaiti tena ninyi watumwa, ninyi ni rafiki zangu. Rafiki ni mtu anayemwambia mtu kila kitu. Yesu hajatuficha jambo, ametueleza kila kitu. Jamani, sema amina nyinyi kwa Yesu. Sema amina nyinyi kwa Yesu. Natamani upate rafiki mzuri. Biblia inasema enenda na wenye nini? Wenye hekima, ili upate nini? Hekima. Mithali 13:20. Usiende na watu ambao si sawa. Hata kwenye mkakati wetu wa kwenda viwango vingine, tafuta mtu anayekwenda viwango vingine. Tafuta mtu ambaye anang'ang'ana, anatafuta namna ya kuingia viwango vipya. Sio mshirika ambaye amekaa tu, tunasema maombi yeye anasikiliza tu. Wewe tu ng'ang'ana, mtumishi wa Bwana.
Sema amina nyingi kwa Bwana Yesu. Sema amina nyingi kwa Yesu.